Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema kwamba licha ya Ukraine kupata misaada kutoka katika nchi za Magharibi, lakini nchi hizo za Magharibi hazipo tayari kuiruhusu Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Rais wa Uturuki amesema kuwa ingawaje Marekani ndiye mpinzani mkuu wa Ukraine kujiunga na shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO, lakini pia nchi nyingi za jumuiya hiyo zinapinga Kiev kupewa wanachama. Huku mpango wa ushindi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ukisisitiza haja ya nchi yake kujiunga na NATO, lakini Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema kwamba Marekani kwanza kabisa haitaki kuona Ukraine inakuwa mwanachama wa NATO na nchi nyingi za NATO pia hazitaki Ukraine kuwa mwanachama. Alipoulizwa moja kwa moja iwapo Ankara itakubali Ukraine kujiunga na NATO, Erdogan alijibu kwamba tutafuata wimbi la matukio, kufanya mashauriano na kufikia uamuzi wa mwisho unaofaa. Haya si maamuzi ya kuharakishwa na kufanyika kwa pupa. Hili linathibitisha kwamba Marekani licha ya kuiunga mkono Ukraine, lakini haitaki Ukraine iwe mwanachama wa NATO, kwa maana kuna namna ambavyo pengine Marekani inaisaidia Ukraine kwa maslahi yake. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba nchi za Magharibi zinaisaidia Ukraine kwa sababu tu ya maslahi fulani na pengine ni kutokana na uhasama wao dhidi ya Urusi. Juni mwaka huu pia Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, amesema ni jambo lisiloyumkinika kwa Ukraine kuwa mwanachama wa shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema hivi karibuni kuwa ili Ukraine ikubaliwe kujiunga na muungano huo wa kijeshi wa Magharibi, sharti ishinde vita dhidi ya shirikisho la Urusi. Sasa wachambuzi wanathibitisha kauli hizi na kusema kwamba ikiwa nchi hiyo inapaswa kushinda vita hivi na ikiwa nchi za Magharibi ndizo ambazo zinaisaidia Ukraine katika kuhakikisha inashinda vita dhidi ya Urusi, na wakati huo huo kuna sintofahamu katika Ukraine juu ya kutumia makombora ya masafa marefu hadi Urusi. Je, itawezaje kushinda vita hivi? Jibu ni kwamba nchi hizo za Magharibi hazipo tayari kuona kwamba Ukraine inakuwa mwanachama wa NATO. Wengine wameenda mbali zaidi wakisema kwamba pengine NATO inahofia mzozo zaidi baina yake na Urusi na washirika wake. Ikumbukwe Urusi ilishaweka wazi juu ya Ukraine kutounganishwa katika NATO, kwani itakuwa ikihatarisha usalama wake katika maeneo yake na hivyo itasababisha vurugu katika ukanda wa mashariki mwa Ulaya kutokea kila kukicha. Baadhi ya nchi za Magharibi zinataka kutumwa askari wa NATO nchini Ukraine, lakini zingine zinasisitiza kuwa haziungi mkono mpango huo, zikionya kuwa hatua hiyo inaweza kuzusha vita vya tatu vya dunia. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekuwa akiwashinikiza viongozi wa Magharibi waipe Kiev silaha na vifaa zaidi vya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi ya Moscow. Hata hivyo, mataifa hayo ya Magharibi yamekuwa tayari kutoa silaha hizo na yapo tayari kuisaidia Ukraine, lakini ni kwa ajili tu ya maslahi yao binafsi, ingawa haielezwi wazi ni maslahi gani. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni Umoja wa Ulaya umetoa mabilioni ya dola ukisema kwamba unaikopesha nchi hiyo ya Ukraine. Ikumbukwe kwamba nchi ya Ukraine ipo katika vita na uzalishaji katika taifa hilo ni wa kusuasua mno tofauti na Urusi. Sasa nchi hiyo inakopeshwa na haijulikani misaada iliyotoka mwanzoni ilikuwa ni ya mikopo au imesaidiwa tu kama kusaidiwa miongoni mwa nchi zinazosaidiwa ulimwenguni, na hivyo wakati huu bado haifahamiki deni la Ukraine wakati huu wa kipindi cha urais wa Bwana Volodymyr Zelensky. Na ikumbukwe miongoni mwa siku kadhaa zilizopita, upinzani huko nchini Ukraine uliweka wazi na kuitaka serikali ya Ukraine kuhakikisha inaitisha uchaguzi ili tu kufanya uchaguzi na kuweza kumaliza suala la vita linaloendelea baina ya Urusi na Ukraine. Lakini hata hivyo, Bwana Volodymyr Zelensky aliwahi kutamka kwamba wakati huu si wakati wa kufanya uchaguzi kutokana na kile kinachoendelea, kwa maana vita vinavyoendelea baina yao na Urusi, jambo ambalo nchi za Magharibi zilikubaliana na rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa ulimwenguni akiwemo Donald Trump mara kadhaa amekuwa mpingaji mkubwa wa kupelekwa kwa silaha pamoja na misaada huko Ukraine, akisema kwamba nchi za Ulaya zinafilisika kutokana na vita, lakini pia Ndizo ambazo zinaifadhili vita hivyo na kwamba vita hivyo haviwezi vikaisha ikiwa itakuwa ikipewa silaha pamoja na fedha nchi hiyo ya Ukraine ya Bwana Volodymyr Zelensky. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan anasema kwamba licha ya Marekani pamoja na nchi za Magharibi kuisaidia Ukraine katika silaha dhidi ya mapambano yake na Urusi, lakini nchi hizo zimegoma katu katu kuiruhusu nchi hiyo kujiunga katika NATO. Lakini pia Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa NATO anayemaliza muda wake, alisema kwamba alipoulizwa kwamba ikiwa Ukraine inataka kuwa mwanachama wa NATO sharti iweze kushinda katika vita inavyoendelea navyo baina yake na Urusi, jambo ambalo ni gumu mno ikiwa haitapewa silaha ama haitafadhiliwa katika vita hivyo. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii, utakuwa ukipata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ya ulimwengu yanayojiri kila wakati na kila saa.